Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni siku nyingine, ni wakati mwingine. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu, kwa sababu yuko pamoja na sisi. Nasi tunampa heshima, tunatambua uwepo wake, tunaomba uongozi wake katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho umekusudia tukipate, Mungu ninaomba utupe, tusiondoke kama tulivyokuja. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba, amen. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Katika huduma ambazo Mungu aliziachilia katika mwili wa Kristo, Mungu aliita mitume, aliita manabii, aliita wachungaji, aliita wainjilisti, akaita na walimu. Mimi sio mtume, mimi sio nabii, mimi sio mchungaji, lakini pia sio mwinjilisti. Nafasi ambayo Mungu amenipa mimi ni mwalimu, na kazi yangu ni kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo la mafundisho ambalo Mungu amenipa katika huduma aliyoniitia ni ya kuwapa watu uwezo wa kufika hatua ya kusimama wao wenyewe hata kama hakuna mtu wa kuwaombea. Kwa sababu Yesu alipokuja alikufa kwa ajili yetu wote, lakini alikufa kwa ajili yako peke yako pia. Maana yake kukiwa hakuna nabii wa kukuombea, kukiwa hakuna mchungaji wa kukuombea, kukiwa hakuna mwalimu wa kukuombea au mwinjilisti wa kukuombea, bado Mungu ana kiu wewe binafsi uende mbele zake, umweleze shida yako, akusikilize na akujibu. Sasa sisemi ni vibaya kuombewa, maana maandiko yanatuambia tuombeane, lakini unajua kuna raha ya aina yake ukiomba na Mungu akasikia. Kuna raha ya aina yake ukiomba na Mungu akakujibu. Na ninataka niseme kwa dakika chache sana, lakini ninamwomba Mungu kwamba hiki nitakachokifundisha asubuhi ya leo kitakupa msukumo ndani yako wa kuweza kuingia hatua nyingine ya maombi. Ujumbe ambao Mungu amenipa una kichwa kinachosema jinsi ya kufufua mambo yaliyokufa kwa kutumia damu ya Yesu. Jinsi ya kufufua mambo yaliyokufa kwa kutumia damu ya Yesu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12, nitasoma mstari wa 23. Maandiko yanasema, ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai, na uhai usile pamoja na nyama. Kufuatana na maandiko, damu imebeba uhai wa kitu. Kwa hiyo damu ya mtu imebeba uhai wa mtu. Na kama damu imebeba uhai, maana yake damu ya Yesu imebeba uhai wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Na ndio maana damu ya Yesu ni damu takatifu. Sasa damu ya Yesu inapobeba uhai wa Mungu mwenyewe, maana yake ina nguvu, maana yake ina uweza wa kuleta uhai, wa kuleta uzima katika eneo lolote ambalo limekufa. Sasa katika maisha ambayo tunaishi katika dunia hii, kuna mambo yanakufa na kuna mambo yanauliwa. Maandiko yanatuambia kazi mojawapo ya shetani ni kuua. Kwa hiyo shetani anaweza akamuua mtu, shetani anaweza akaua uaminifu katika familia, shetani anaweza akaua kazi ya mtu.
Anakwambia kibarua kimeota majani, lakini kweli ni shetani kamuulia kazi yake. Shetani anaweza akaua mradi wa mtu, na shetani anaweza akaua biashara ya mtu. Sasa maandiko yanatuambia ndani ya damu kuna uhai, na damu ya Yesu ilipomwagika haikumwagika kwa bahati mbaya. Damu ya Yesu ilipomwagika ilimwagika kwa makusudi mazima. Bwana asifiwe. Sasa maandiko yanatuambia Yesu mwenyewe, Yesu mwenye damu yake aliyomwagika, alikuja kwetu ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Sema tuwe nao tele. Unajua akisema uzima tulionao tele, maana yake ni uzima katika mapana yake. Maana yake ni uzima katika huduma yako, ni uzima katika familia yako, ni uzima katika ukoo wako, ni uzima katika biashara yako, ni uzima katika mifugo yako, ni uzima katika miradi yako, ni uzima katika kila eneo ambalo linahusiana na wewe. Sasa damu ya Yesu unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufufua. Sasa kufufua maana yake ni kurudisha kitu kirudi kwenye uhai tena, ni kurudisha kitu kirudi kwenye uzima tena. Na damu ina uwezo wa kurudisha kitu kilichokufa kikapata nafasi ya kuishi tena. Sasa yapo maombi ambayo ninataka nikushirikishe leo, ambayo yatakusaidia. Ukiomba Mungu atasikia. Ukiomba Mungu atafanya. Maombi ya kutumia damu ya Yesu. Sasa unapoomba maombi ya kutumia damu ya Yesu kwa malengo ya kufufua jambo ambalo limekufa, kuna mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza, anza kujitakasa wewe mwenyewe kwa toba. Anza kujitakasa wewe mwenyewe kwa toba. Saa zozote unapoingia mbele za Mungu katika maombi, toba ni ya muhimu sana. Jambo la pili la kuzingatia unapofanya maombi haya, weka imani yako kwenye damu ya Yesu, ukikumbuka ya kuwa damu ya Yesu ina uzima wa Mungu ndani yake, na kwamba ukiitumia itakupa uzima katika jambo unaloombea. Ngoja nirudie. Weka imani yako kwenye damu ya Yesu, ukikumbuka ya kuwa damu ya Yesu ina uzima wa Mungu, na kwamba ukiitumia katika maombi yako italeta uzima kwenye jambo ambalo unaliombea. Alafu anza kuomba. Bwana asifiwe. Sasa swali la msingi ambalo utaniuliza, unatumiaje damu ya Yesu? Unatumiaje damu ya Yesu? Unatumia damu ya Yesu kwa kusema. Msema kwa kusema. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa maneno. Mchawi anapotaka kukuroga, mchawi anapotaka kuvuruga maisha yako, anapokutumia jini, lile jini haliji hivi hivi. Lile jini linanuiziwa maneno, linapewa na jina la mtu fulani, na lile jini linadai damu. Linaweza likapewa damu ya kuku, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, inategemea na ukubwa wa kazi ulioko. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa maneno. Mtu anaweza akakaa mahali akataja jina akasema fulani, kuanzia leo usifanikiwe, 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 usifanikiwe. Akachimba shimo, akafukia na kuku, akaondoka. Na kweli ukashangaa huwezi kufanikiwa. Mambo yako hayaendi. Ulikuwa na biashara ikafa. Ulikuwa na watoto masomo yao hayaendi vizuri. Kitu gani kimetokea? Yako manuizi, na manuizi ni maneno ambayo yanasemwa kinyume cha mtu fulani, ambayo yanasema kinyume cha familia fulani.
Sasa katika ulimwengu wa nuru, unapotaka kuitumia damu ya Yesu, unaitumia kwa kusema, na kile unachokisema hata kama huoni katika macho ya mwili, katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kinatokea katika uhalisia kabisa. Kwa mfano, ninasimama hapa, halafu hapa kuna mgonjwa. Ninaposema ninachukua damu ya Yesu, ninachukua damu ya Yesu, ninakunyunyizia mara saba, ninakunyunyizia mara saba. Ukinitizama huoni kama nimeshika damu, lakini katika ulimwengu wa roho hilo jambo linatokea katika uhalisia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu alipoumba dunia hii, Mungu alipoumba ulimwengu huu, aliumba kwa neno. Na Mungu alipomuumba mwanadamu, alimpa nguvu ya kuwa na uwezo wa kusema jambo na hilo jambo likatokea kama lilivyosemwa. Na ndiyo nguvu ambayo kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anayo. Na ndiyo maana ni muhimu sana kuchagua maneno wakati wowote unapozungumza, kwa sababu kuna roho ambazo ziko huzioni kwa macho, lakini ziko zinasikiliza kila neno unalolisema. Kwa hiyo ukisema neno la baraka katika maisha yako, baraka zitakufuata. Ukisema neno la laana katika maisha yako, laana zitakufuata. Utajikuta kwa namna fulani tu hufanikiwi, utajikuta kwa namna fulani tu mambo yanakwama, lakini kumbe ulijifunga kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Sasa kuna watu wako makazini na kazi zao zinapigwa vita, nafasi walizo nazo zinapigwa vita, kila mtu anataka hiyo nafasi, lakini katika uhalisia si kila mtu anaweza kukaa katika hiyo nafasi, na ndio maana ikawa nafasi moja. Sasa anapopigwa vita mtu wa namna hii, anaweza akaomba maombi ya namna hii. Bwana asifiwe. Sasa mimi sijajua katika maisha yako ni eneo gani ambalo kuna jambo limekufa. Sijajua ni biashara, sijajua ni kazi, sijajua ni mradi, sijajua ni maelewano tu katika ndoa yako. Wakati mwingine uaminifu umepotea kabisa, ule upendo wa kwanza haupo, chuki imeingia, wivu umeingia. Sijajua ni kitu gani ambacho kimekufa katika maisha yako. Na pengine kila kitu kinaenda vizuri katika maisha yako, lakini kuna jirani yako ambaye ukimtizama unatizama unasema huyu kuna jambo fulani limekufa katika maisha yake. Alivyo leo sivyo alivyokuwa jana. Maisha anayoishi sasa si maisha ambayo aliishi miaka mitatu iliyopita. Kuna namna fulani ameanguka, kuna namna fulani uchumi wake umepoa. Haya si maisha niliyozoea kumuona nayo. Maana yake kwa namna moja au nyingine kuna jambo limekufa katika maisha yake. Na ndiyo maana Mungu ameleta somo hili ili kukusaidia. Kama si kuomba kwa ajili yako, basi uombe kwa ajili ya rafiki yako, uombe kwa ajili ya jirani yako, uombe kwa ajili ya watu wote unaowapenda, ili damu ya Yesu iliyobeba uzima wa Mungu unapoiachilia kwa imani, inaenda kuachilia uzima kwenye biashara yake, inaenda kuachilia uzima kwenye ndoa yake, inaenda kuachilia uzima kwenye kila kitu kinachogusa maisha yake. Bwana asifiwe. Sasa ninaomba ufuatishe maneno haya. Ni mfano wa maombi, na hapa tunafanya mazoezi. Amen. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Kumbuka, imani tunaiweka kwenye damu ya Yesu, tukiamini ya kuwa damu ya Yesu ukiiachilia mahali inaenda kufanya mabadiliko, inaenda kuleta uzima. Bwana asifiwe. Sasa nimekwambia hatua ya kwanza unaanza kwa toba, si ndio? Sasa fuatisha maneno haya. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, unisamehe, unirehemu katika jambo lolote Unalolitizama ndani yangu ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako na neno lako, ninaomba toba, unisamehe. Najitakasa kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye nafasi yangu katika familia, katika kazi yangu, katika jamii, katika biashara, katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya kifo, roho ya kifo inayofuatilia nafasi yangu katika familia, katika kazi yangu, katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu na kuachilia uzima wake, na kuachilia uzima wake kwenye jambo lolote lililokufa katika maisha yangu. Ninaliamuru lifufuke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu katika maisha yangu, katika familia yangu, katika kazi zangu zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninatangaza uzima, uzima kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ukoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amen. Mungu awabariki. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana.
Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, oh, nitasema.
Yesu